Nafikiri jambo lenye furaha zaidi kwamba kwa mujibu wa madaktari wachezaji wote wako fiti, ambao ndio kitu muhimu kuliko chochote, sio? Baada ya uangalizi wa madaktari wachezaji wote wako vizuri kwa hii group ambayo tunao kwa sasa. Na tumeanza mazoezi jana vizuri na leo tumeendelea. Kitu ambacho kinafurahisha zaidi ni kuona wachezaji wote wanajaribu kuadapt haraka kile ambacho tunaelekezana. Kwa hivyo nafikiri ni mwanzo mzuri, sio? Mwanzo mzuri. So tunaendelea na section nyingine za training ili tuweze kuona baada ya siku mbili tatu tuko vipi, tunaendeleaje. Of course tunahitaji kuadapt hii hali, na nafikiri most of the player washajaribu kucheza mashindano kama haya, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu kwetu sisi tunafanya mwendelezo tu, kucheza back to back kwenye national team kwa sasa ni kitu cha kawaida, sio? Kwa hivyo all the time wachezaji wanataka wawe tayari na naamini kwamba wapo tayari. Acha tuone kinachoendelea. So, of course ni jambo nafikiri tangu hata mwanzo tunajaribu kuzungumza, nilikuwa naomba sana Watanzania waje katika uwanja wa Taifa kutusapoti. Najua mimi naamini kwamba wanaipenda timu yao, sio? Kwa hivyo mimi naamini kija tunaweza tukapata nguvu, tunataka kushinda hii mechi kwa aina yoyote ile, na naamini kwa hamasa yao wakija tutapata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi na wanasupport vijana wao.
Kwanza sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tumeshaanza maandalizi toka jana. Tunatambua umuhimu wa michezo miwili na tunatamani kufuzu AFCON. Kwa hiyo maandalizi ni mazuri na tumaini tutapambana kama timu ili kuweza kuhakikisha nchi yetu kufuzu AFCON. Ushirikiano umekuwa mkubwa kwa sababu mimi naamini mchezo wa mpira ni mchezo ambao unakutanisha watu tofauti tofauti na tukikutana wote tunakuwa kama ndugu, kama marafiki. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko kwa pamoja, tunashirikiana kwenye kila kitu. Kwa maombi yangu naomba Watanzania kwa ujumla waje kutusapoti vijana wao kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kupambania nchi na tunaahidi tutawapa furaha kwenye mechi dhidi ya Ethiopia.